Imagine this, you have never been able to walk all your life. Then you one day find yourself able to stand on your feet and even play football. Well, that is the joy of a 3-year-old boy who was dumped by his mother at birth due to a deformity of his upper and lower limbs. The boy, who has been disabled all his life, can now walk after undergoing a special medical operation in Italy. KTN's Murimi Mwangi visited the boy and filed the following report.
Short, at times quick steps. Baby Maxwell's steps of faith, an unrelenting faith that has helped him walk over the tribulations which his own biological mother started 3 years ago after giving birth to him. Maxwell is a baby that was meant to die. At least that's what his biological mother wanted, since she could not stand his disability and she feared being stigmatized for giving birth to an infant with deformed limbs. And so she dumped him on a bed at the Kenyatta National Hospital and fled. That was in October 2011.
Na akakaa muda mrefu. Sisi tukachukua lile jukumu la walikuwa wawili, yeye na mwenzake Riziki, lakini yeye Riziki hakuweza kupigana na hiyo vita kutoka ndani yake, lakini huyu aling'ang'ana.
Maxwell alipenda maisha yake, alijikubali venye alikuwa, so kudeal na yeye ilikuwa kazi rahisi.
Well, as you can see, baby Max is very alive. This after well-wishers, including the First Lady Margaret Kenyatta, assisted him fly to Italy for specialized treatment. There, the doctors removed his deformed legs and in their place fixed these artificial ones before training him on how to use them for another 4 months.
Hii mguu tumesema tunaita kiatu kwa sababu yeye kabisa anajua kuna miguu. So ukimwambia miguu tena itakuwa sasa hii tunaita kiatu. So asubuhi akiamka anasema nivalishe kiatu yangu na hataki atolewe.
Kiendelea na miaka miwili, miaka mitatu, atakuwa anaruka, atakuwa anacheza, atakuwa anakimbia. Anapenda mambo ya kukimbia na kucheza mpira sana.
Ilikuwa dream yake siku moja atembee. Anapenda kucheza mipira, anapenda kuendesha gari.
That he can walk and play just like any ordinary kid is what baby Max here tells me is his first step in his long journey to play professional soccer.
But now there is a fresh challenge here. Baby Max needs specialized checkup every 3 months, in addition to the replacement of these artificial legs as he grows bigger by day. But his hosts at the Imani Children's Home do not have that money, an issue of grave concern.
Lakini tungependa usaidizi wa kifedha, maanake Maxwell bado atakuwa anaenda Italy after 3 months.
Anaenda kuangaliwa hii eneo ya kiuno, kuangalia kama lateral uti wa mgongo unaweza dhibiti kiuno na hii miguu yake.
Tunataka akuwe firm kabisa, na pia huku tuko na watoto wadogo.
Tumuulize, yeye ni mzee ama ni boys?
Murimi Mwangi, KTN News, Nairobi.